NANDY pamoja na Billnass tayari wamepata mtoto. Wamepata mtoto wa kike bwana. Kupitia ukurasa wa kwake Billnass ameweka ujumbe huu hapa: asante Mungu kwa zawadi na baraka kila iitwapo leo kwangu mimi. Mwaka 2022 ni mwaka wa kipekee sana. Nina kila sababu ya kukushukuru na kutoa sadaka. Mungu wetu ni mwema sana. Akaweka alama hapo za kushukuru. Pili, kipekee niseme asante mke wangu kipenzi. Afu akamtagi NANDY hapo na kuendelea kwa kusema kuwa kwa kuniletea mrembo na rafiki haikuwa kazi rahisi. Umenionyesha wewe ni shujaa kiasi gani. Kwanza mtoto akiwa tumboni mpaka muda unajifungua. Umepigana sana. Nimejionea namna gani mtu anaweza kuriski kupoteza uhai wake wakati wa kujifungua. Hii imenifanya nizidi kukupenda, kukuheshimu na kukupa nafasi ya pekee katika maisha yangu. Haya yote hayatoshi, lakini kila siku na kuombea kwa Mungu akulinde mke wangu, na nitakupa furaha na kufanya maisha yako yawe ya amani, kwani unastahili mengi mazuri. Sina zawadi kubwa itakayoweza lingana na upendo wangu kwako, zaidi ya kuzidisha upendo kila itwapo leo. Kwa mwanangu kipenzi, najua ipo siku utakuja uisome hii. Niseme tu nakupenda sana sana, na umekuja na baraka nyingi ambazo siwezi hata kuzielezea. Mwenyezi Mungu akutunze kwa mapenzi yake na ukawe mtu mwema katika ulimwengu wa kawaida na wa kiroho. Na pia nikupongeze, umekuwa barozi Assembly Insurance. Bwana, yani mtoto kazaliwa na tayari kaisha kuradiri. Bwana, huo ni ujumbe mrefu kweli kweli ambao Billnass ameutuma kwa NANDY, na mimi nikasema nikusomee, na nimekusomea kwa utaratibu vizuri kabisa ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho amekiandika hapo. Cha msingi tu ni kuwapa hongera na amebahatika kupata mtoto wa kike bwana. Hongera sana kwa NANDY pamoja na Billnass, Mungu awazidishie tena. Bwana, hii ni Msasa Media, tukutane tena wakati mwingine. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD, tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.